Aliyekuwa jaji mkuu David Kenani Maraga ameapishwa na jaji mkuu wa sasa Martha Koome kuongoza jopo la watu 22 ambao watakuwa ni jopo la kuangazia maswala na utendakazi wa polisi. Mtazamaji, jopo hilo ambalo limeapishwa siku ya leo lilitolewa na Rais William Ruto mwaka jana. Naam, bila shaka mwenzangu Brian Mushiri amekuwa akifuatilia taarifa hii na bila shaka sasa tunaungana naye moja kwa moja. Brian Mushiri, hebu tufahamishe, je, viongozi hawa ambao wameteuliwa katika jopo hili wanasemaje kuhusiana na majukumu ambayo wamepewa tayari na Rais William Ruto?
Asante sana Nick Wambua. Ndio, ni siku kuu hapa katika maeneo haya ya hapa tunapozungumza kuhusu aliyekuwa jaji mkuu David Maraga ambaye sasa ni mwenyekiti wa jopo hilo la polisi. Lakini pia ilikuwa ni siku ambayo jaji mkuu Martha Koome alikuwa anawaapisha pia wale ambao wataweza kusambaza pesa mbalimbali kutoka kwa makaunti, kutoka kwa maeneo tofauti tofauti nchini. Na sasa niko na aliyekuwa mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Wajir, Fatma Gedi, ambaye yupo katika jopo hilo la kusambaza pesa. Asante sana Fatma, nashukuru sana kwako kuwa nasi hapa katika NTV. Siku ya kwanza hii unajihisiaje? Kwanza ndio wamesema ulikuwa siasani, sasa ni ukurasa mpya, unajihisiaje leo?
Najihisi vizuri, vyema, nina furaha manake mwaka mpya na mambo mapya. Tumefungua ukurasa mapya. Mwenyezi Mungu ameipanga vile ameitaka kwamba sasa ni wakati ya kufanyia Wakenya wote kazi kupitia jopo la CRA. Na unajua CRA inapendekeza, inasambaza na inahakikisha kwamba kuna usawa katika nchi na kuhakikisha kwamba kila kaunti yamepata fedha zile wanapaswa kupata na kuhakikisha kwamba kila Mkenya anajihisi ama anapata ama anaweza kupata ile haki sawa kulingana na sheria ya Kenya.
Hapo awali kumekuwa na shida tofauti tofauti kuhusu hii kamati yenu ama hii jopo ambayo umeongezwa katika na umeapishwa sasa. Kuendelea mbele serikali hii ya William Ruto unaonaje? Miaka 6 ndio unaona itakuwa vipi katika serikali hii?
Kwanza CRA ni political process. Ikiwa political process, revenue allocation naye ni political. Kwa hivyo serikali tunaishukuru kwa sababu lazima tufanye kazi pamoja, na lazima sasa National Assembly na Senate na National Treasury, hiyo ndio sasa CRA tutakuwa tukifanya kazi na hawa. Kwa hivyo mambo yatakuwa mapya.
Asante sana, asante sana aliyekuwa mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Wajir Fatma Gedi. Na pia Nick, tukizungumzia yale ambayo ulikuwa unazungumza kuhusu ni kwamba kamati ambayo ilikuwa inahusiana na mambo ya maafisa wa polisi na pia mambo ya maafisa wa polisi na pia wale ambao wako katika majopo ya magerezani bado ilikuwa inaapishwa leo. Lakini bado pia nimepatana na kamishna mwingine na pia amezungukana sana na seneta wa Narok Ledama Olekina. Tuanze kwa jina, pengine utaangalia kamera yetu, jina na unajisiaje siku hii ya leo, haraka haraka tukifunga.
Jina langu ni Koitameta Olekina. Mimi nimepata kazi ya kuwa commissioner katika hii revenue allocation. Najua majukumu yangu yatakuwa kufanya kazi na counties pamoja na serikali kugawa rasilimali za Wakenya. Nataka kuhakikishia ndugu zetu ya kwamba sasa tuko na tutajaribu kuhakikisha kwamba wale waliotengwa, marginalized, pia wamekuja katika kiwango ambacho kinafaa katika taifa letu. Hawa tutawashughulikia Kulingana na vile haki ama katiba inavyosema. So shughuli hizo zote tutahakikisha kwamba zimefanyika bila kupendelea upande wowote, kuhakikisha kwamba haki imefanyika kwa Wakenya wote. Asante.
Tayari maswali yameanza kuja katika jina lako ulilitaja kama Ledama. Olekina kunradhi. Uhusiano wowote na seneta yule wa Narok Ledama Olekina pengine? Tumemuona hapa katika makao haya ya jaji mkuu.
Ledama ni ndugu yangu, lakini kila mmoja wetu amejifanyia kazi zake na amewahi kufanya kazi na kujulikana na Wakenya. Mimi kwanza niko kati ya wale waliandika katiba ya Kenya ambayo sasa ilitengeza CRA. Bomas katiba, nilikuwa vice chair. Nimehusika na mambo mengi sana ya kuitengeza demokrasia katika nchi yetu ya Kenya. Ili kufika hapa nilipofika sasa ni karibu miaka 20 ya kuwafanyia Wakenya kazi. Kwa hivyo si kwamba pengine kuna mapendeleo nimepewa kule, mimi nimejikakamua, nimesoma, nina yale yote ambayo yanahitajika kufanya hii kazi, na najua kwamba kuna Wakenya wengi huko ambao wanajua ni ukweli. Asante.
Asante sana, nashukuru sana Nick. Kama nilivyokueleza, tuko hapa katika makao ya jaji mkuu hapa Nairobi, na ni shughuli ambayo imekuwa ikiendelea kutoka asubuhi. Tumeapisha makamishna ambao watakuwa wanagawa pesa katika kaunti mbalimbali 47 zote, na pia tumeweza kuwaapisha wale makamishna ambao walitajwa na Rais William Ruto kama ambao watasaidia katika masala ya maaskari wa polisi, na ambao pia watakuwa ambao kiongozi wao ni aliyekuwa jaji mkuu David Maraga. Lakini kwa sasa shughuli hiyo imeisha na tunazidi kuzungumza pamoja, tuzidi kujuana, alafu wanasema kwamba wako tayari kuchapa kazi. Nick,